Geoffrey Mosiria ameweza kukuja na kesi ingine ya mtoto wa umri wa miaka 12, mtoto Muislamu mwenye aliweza kubakwa na mwalimu wake wa madarasa guys. Mwalimu wa madarasa guys, inasemekana aliweza kuletwa na pasta wa msikiti ama zaidi ukipenda himamu. Himamu alileta huyu mwalimu ndio afundishe hawa watoto Qur'ani waweze kujua kusoma Kiarabu na pia waweze kujua kuhusu prophet wao kwa jina Muhammad. Lakini huyu mwalimu alitekia huyo mtoto advantage, alimubaka, alimubaka, alimubaka. Na wakati huyu mtoto alienda nyumbani akaambia mama yake, mama yake alienda hadi kwa maimamu akamwambia yule mwalimu mwenye ulileta afundishe mtoto wangu amemubaka. Imagine, badala ya huyo maimamu kuweza ku take action, alienda akaita wazee wakakalisha huyu mama chini wakamwambia wachana na hii maneno kabisa, sisi ni Wanaislamu na ukumbuka sisi we can do anything, unaona, tunaweza tukaoa watoto, unaona, so hii story isiende mbele. Mama akakasirika akasema hapana. Mama akajaribu kuenda hospitali akazuiliwa, wakisema wache wao wapeleke mtoto hospitali, lakini mama alikataa kwa sababu alijua akipea hao watu huyo mtoto waende wamfanyie test watatampa na result. So mama alipeleka kwa hospitali yenye yeye mwenyewe alikuwa na uhakika, mtoto akapimwa, mtoto akapatikana ameraruriwa sehemu zake, unaona. So ladies and gentlemen, so hiyo kesi guys iliweza kuripotiwa, na wakati huyu mama aliona Geoffrey Mosiria amehandle kesi ingine pia ya mtoto Muislamu, ndio maana huyu mama akaamua kucontact Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria ameenda huko, ameweza kuhoji huyo mama. Oh my God! Lakini mimi ile kitu imenishangaza ni kwamba the way hawa watu wana defend huu ubakaji wa watoto wadogo, my friend, kama mtume wao guys, inasemekana alioa mtoto wa umri wa miaka 9, na hawa wajinga, hawa wazee Waislamu wajinga wanadhani ya kwamba hata wao lazima watimize kama vile mtume wao alifanya, unaona. Lakini sheria ya Kenya haikubali mtoto mdogo mwenye hajafikisha umri wa miaka 18 kulalwa na yeye, unaona. That's why unaona hapo ndio mahali hawa watu hawataki maneno zao kupelekwa kwa koti za kawaida. Wao wanataka wakuwe na koti zao zenye zina wadefend wao ama zenye zinafanya kulingana na vile wanataka, unaona. So guys, nataka niwawekee hiyo video tusikize jinsi ambavyo Geoffrey Mosiria alienda kule na akaweza kuhoji mama pamoja na mtoto. Lakini kabla niwawekee kwanza, ningependa kwanza niweze kuwawekea kwanza hii video ya huyu mtoto mwenye aliweza kuokolewa hivi majuzi, mtoto wa umri wa miaka 14, Muislamu, mtoto mwenye ako na mimba, mtoto Muethiopia mwenye aliweza kutolewa huko Ethiopia akaletwa Kenya, akaolewa na mzee mkongwe zaidi, mtoto yani wa umri wa miaka 12 akaolewa na mzee wa miaka 60 na imagine huyo mwanaume akaenda huko akatafuta birth certificate Kenya fake, akajifanya huyo mtoto ni wake, akaendea mtoto Ethiopia ati ni kama mtoto wake, unaona. So you can imagine mwenye analala na mtoto mpaka amempatia mimba, kwa birth certificate inasemekana yeye ndio baba ya mtoto, na ili hali yeye ndiye analalanga na huyo mtoto. So Geoffrey Mosiria alipoitiwa hiyo kesi akaenda akaokoa huyo mtoto akampeleka kwa safe house. So ladies and gentlemen, amemtembelea kuona vile huyo mtoto anaendelea na amefurahi sana wakati huyo mtoto aliona Geoffrey Mosiria alifurahia sana. Huyo mtoto guys, wacha nikwambia anacheza na doli. Imagine mtoto mdogo bado anafurahishwa na tudoli, na alikuwa ameolewa, alikuwa analalwa na yeye usiku na mchana. Guys, watu ni wanyama, watu huku nje ni wanyama, watu huku nje ni wanyama. So guys, mimi sitaki kupoteza wakati, wacha niwawekee tuweze kusikiliza hii video, alafu tutakutana hapo kwa comment section, au vipi? Ni uchungu sana, ni uchungu sana, hata kwa mzazi ni uchungu sana. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen.
Unaishi vizuri?
Eh.
Tangu kuja hapo uko vizuri?
Eh, mzuri sana hapa.
Hapa iko aje?
Mzuri.
Mzuri sana.
Eh.
Umefurahia?
Eh.
Eh. Yule mtoto ambaye niliweza kumrescue juzi akiwa ameolewa na ule mzee, nimeweza kumtembelea, ndio huyu. Ako safe, ako kwa safe house. Hapa mnaoga maji moto?
Eh.
Pale ulikuwa unaoga maji baridi?
Hapa ni maji baridi, huu ni moto.
Oh, hii ni baridi, hii ni moto. Sasa unaoganga maji moto. Hata umefurahia uko sawa? Eh? Si saizi uko sawa? Si nilikwambia nitakusaidia?
Cheza na sisi ndio unapenda?
Huko.
Zako ziko? Hebu nione zako. Hata yako na zake. Oh, hata uko na zako? Oh, hizi ndio una wakati unaingia kwa bed unashika unacheza nayo.
Yeah.
Oh, this ni watu wangu. Nani ananijua? Hebu sema jina yangu kutoka huko. Mimi naitwa Mosiria. Mpaka unanijua? Uliniona wapi? Kwa TV. Okay, huyo ni mmoja. Mwingine? Nani mwingine ananijua? Wewe, mimi naitwa nani? Mosiria. Hey, nyinyi watu wangu. Mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Leo hii, nani ameshika hiyo? Mimi naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Leo hii nimefurahia kuwa meet nyinyi. You are very important people in our society. Nyinyi ni watoto wazuri, tunawapenda. Mnapendeza. Si ndio? Mnakaa vizuri? Mnakula vizuri? Mnaishi vizuri? Hata leo mimi nimeleta maziwa tukunywe na nyinyi. Nani ako na allergy ya maziwa? Eh? Hakuna hiyo maziwa iko wapi mazee tukunywe nao na hizo mabika na hizo makeki. Hizo makeki nikule na nyinyi ndio mjue ziko fiti. Mama ni aje? Eh. Mumekula lunch? Sasa mnakunywa maziwa ya kuteremsha kuprepare supper. Hata mimi nimefurahia banze, nawapenda sana na walomboto. Hata mimi wacha nikunywe hii moja.
Yeah, sure.
Kama ni aje.
So karibu kwetu.
Hii tunakatanga hivi.
It's a small space, but we make it to be very comfortable.
Ah, this is nice.
This is our backyard.
This place is very clean. What I love about the place, sanitation
Yeah. Super clean.
is clean. It's a home away from home.
Yes. So this is where our babies sleep.
So the baby sleep.
Yeah.
It's so nice, so clean. Hata ina harufu.
Iko nayo, ni wewe hujasikia.
Hakuna harufu. Mapua yangu ingefungana.
So,
You know nakwanga na allergy. Nikiingia mahali pananuka, inafungana.
oh,
My nose, this place is so clean.
yeah.
So hapa ndio watu wanalala.
Hapa ndio watoi wanalala. And hao watoi, they belong to the girls, na watoi wote wako hapa kwa sababu wanalala hapa hivi.
Ah, it's so clean. Na mwenye anawachunga analala hapa. This place is so clean. I love it.
So it's a 5-bedroom house.
This is the hostel for girls.
Yes. So
Hata huko pia ni kusafi, hakuna harufu. You know you could feel a dirty place, mapua inafungana yangu. Na nimepita huko kote na hakuna mapua imefungana. It means the place is clean, it's nice.
This is also another bedroom.
Hey. Hii usafi yote na kama juu, siko hoteli. Huh? You can see the place is so clean. Hey. Wewe anafanya housekeeping, inafanya kazi nzuri.
Yeah.
Hizi ni brush zao, kila mtu ako na brush yake hapa.
Yeah, na place yake ya kuweka.
Na bafu yenyewe ni hot shower na ni safi. What's the name of this?
Maisha.
Maisha Bora.
Maisha Girls.
Maisha Girls.
Yeah. So Maisha Girls,
How many girls do you have?
in total I have 47 girls. And I have these two facilities.
Capacity of this?
So this is one of the facility. So it depends, because here I can host up to 30 and the other 40.
The other one, 40.
Yeah.
So you have a number of?
47 girls at the moment.
So you, the remaining?
So what happens is we have those who we have taken back to school.
So the remaining spaces, if I want to get you girls who are being bullied outside there, those who are facing GBV.
They come.
Tunachukua GBV peke yake, ama?
They come, yeah, SGBV.
Yes, sexually?
Yeah, those ones who have gone through sexual violence. Yeah.
So how girls?
Girls too, below the age of 19.
Below age of 19?
Yes.
So, mumesikia girls below the age of 19.
Yeah.
Kama umedhulumiwa, umekuwa sexually harassed, umerepiwa, umekuwa molested pia hiyo ni hiyo. Hizo zote, hizo harassment za sexual SGBV, hizo early marriages, there's a home for you, home away from home.
Harassment, yeah. Hizo ma early marriages, hizo, yeah. Yeah.
Mahali uko ni kusafi. You know mapua yangu ingekuwa imefungana. Me, I'm being honest with you.
I have an allergy.
Yeah.
So how can people access you?
So actually, because we shield girls, so we only get girls from
The community.
Not the community, the police, from the police, from government actually institutions like the police, the children's office, sometimes direct from the courts, and also from DCI.
From DCI.
Yeah.
So you have a link of getting the girl
Yes. So we don't go outside there to look for the girls.
to look for them. But those who are suffering and they don't know a place to go.
They need to go and report. You know, when you get back, when you get to the
So if you are sexually abused, go to police station, report.
abused, yeah, And you can
Once you are reported, you can request them to take you to Maisha Girl or Yeah, Maisha Girl is the best facility, best safe house.
Yeah, someone can. Yeah.
Maze, mi nimefurahia. I feel like hapa hasa mtu kama amedhulumiwa akikuja ishi hapa, ni place ya kuchill, wasii kuchezea.
So yeah, hapa nje ni pahali pa Ya kuchill, wakiona therapist.
Mm. Oh, wakiona therapist wanakuja hapa.
Yeah.
I love this place. So msichana wetu hapa ako comfortable. Hmm?
Comfortable.
Mm.
So the girls also, we have the younger ones when the space is also as young as them.
Mm. Mm. Oh, this also for the young girls. Hey, this place looks nice. Mm. Ah, hii iko fiti sana. What I've liked about this place, the level of cleanliness, 100%, 110% best.
Yeah. Thank you so much.
Hakuna harufu, hakuna bed bugs, hakuna mende, hakuna wadudu.
No, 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 no. No, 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 no. So, yeah.
My sister, you're doing good work. Hmm. This is where they stay. Ah, how many classes do you have in school?
22.
22.
Yeah.
So when they come, they sleep here. Kila mtu ako na kitanda yake.
Yeah, kila mtu ako na kitanda yake.
Mm.
So we have those who sleep here and we have the other ones who are in the other house.
On the other side.
Yeah.
The place is so nice. Mm. Umewapangia wale wako shule vizuri.
Yeah.
Songa kidogo. Hey. Hizi ni towel zao, beddings.
Towels zao na beddings, yeah. What we keep away when they are not here is their clothes.
Mm. Is their blanket.
Their clothes when we have the closets inside here.
The clothes. Kila mtu ako na nini yake. Mm. Hapa no, this perfect. This perfect. This is what you should have. Najua nimeenda to many safe house, but this is the best I've been to.
Thank you.
I've been to many, but this is the best I've been to. Yani you are taking care of them as if they are your daughters, your sisters, not as Hmm?
Yeah, it's very difficult, like, you know, how to, you don't make me cry.
Hmm. Hmm.
You know, when you go through sexual abuse, it is not a good thing. And when you are rescued, actually, nobody should also take you to a place where you get trauma.
It's bad. Hmm. Hmm.
We strive to make sure that they don't go through trauma again. Like, hakuna kitu inawafanya wahisi tena, wanadhulumiwa tena.
Kwamba wanateseka.
So that is what we strive for.
Hmm.
We want them to have the best. Yeah.
Yule mtoto ambaye niliweza kumrescue tukiwa na Shiko na mamake Boaz, nimemtembelea yule mtoto wa miaka 14 vile alivyotueleza ile siku, nimeweza kumtembelea, ndio huyu ako safe, ako kwa safe house kwa sasa, she's out of any danger. But ukiangalia ni mahali kuzuri, hata yeye anaishi vizuri na wenzake, ni mahali kusafi. Mami, uko sawa?
Eh.
Umefurahia?
Eh.
Eh? Umefurahia hapa mahali uko? Eh? Si sasa uko sawa, unakula vizuri?
Eh.
Unalala, unaoga vizuri?
Eh.
Kitanda yako ni gani?
Oh.
Hebu nionyeshe. Hii hapa.
Eh.
This is your bed. Umepata marafiki hapa ndani? Wenzako?
Eh.
Eh. Nimeona hata rafiki yako mmoja kutoka huko nyumbani. Hmm? Sasa hapo una feel aje?
Sawa.
Eh? Hebu ongea kwa sauti huko. Utarudi shule, unataka kurudi usome? Eh? Eh? Utaenda shule. Mwenyewe amefurahia, amepata new environment. Mami, si hapo uko sawa sasa?
Eh.
You can see this a facility mahali mtoto yupo ni kusafi. Ni mahali kusafi, tulimleta mahali kusafi. Mahali tulimleta environment iko safi. You can see the facility. Hapa sasa ndio, hapa ndio unaenda washroom na bafu.
Uko na brush?
Eh.
Yako iko wapi kwa hizi? Yako ni hii?
Eh.
Eh. Hapo mnaoga maji moto?
Eh.
Pale ulikuwa unaoga maji baridi?
Hapa ni maji baridi, ni moto.
Oh, hii ni baridi, hii ni moto. Sasa unaoganga maji moto. Hata umefurahia uko sawa? Eh? Sasa hizo uko sawa? Si nilikwambia atakusaidia? So mtoto wetu yuko safe. Our child is safe. She's in a safe house. Wale ambao mnaweza taka kumsupport. There are those who may like to support her kwa sababu hapa mahali wanaishi kwa hii safe house, they depend on support from Kenyans, from donors, from outside. Our girl is safe. She's here with me. I'll give you a number for those who want to support her, for those who like to talk to her and encourage her. You can send your contribution to this number 0713 741 770. 0713 741 770. Hiyo namba ni ya kutuma contribution, usipige simu ama uandike ujumbe. Mtoto alikuja hana nguo yoyote, si ndio? Unatumia na wamekutafutia nguo kiasi za kutumia. Yeah. So we need to buy her new clothes, we need to support her. But yule mtoto ambaye niliweza kumrescue juzi akiwa ameolewa na ule mzee ambaye alishikwa akapelekwa kotini, sasa hivi amefungiwa mpaka tarehe 6 mwezi wa 11, tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu, ndio tena alinyimwa cash bail kwa sababu ya ile tabia yake mbaya. Lakini mtoto wetu niliwaambia nitampeleka safe house ambayo iko safi, salama, mahali kuzuri, very homely. Eh? Hebu ambia watu asante. Wakenya wamekutumia kitu, ambia asante.
Asante sana.
Waambie kwa sauti, waambie.
Asante sana.
Unaishi vizuri?
Eh.
Tangu kuja hapo uko vizuri?
Eh, mzuri sana hapa.
Hapa iko aje?
Mzuri.
Nzuri sana.
Eh.
Umefurahia?
Eh.
Eh. Si hapa hakuna mtu anakuchapa?
Hapana.
Eh.
Mzuri sana.
Si hapo uko vizuri?
Eh.
Eh? Hata macho inaonekana uko sawa. Tumefurahi. Huyu ni mwenzake ambaye alimreceive, ambaye ni mtoto pia na undergo search.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin salaamay Soomaaliyeed. Anagoo waaye meeshaanaan joognaa, waa nala caawinoonaa, waa fiicanayn alxamdulilah. Dhibaataa ku jirnay, balse hadda dhibaatadii waa kasoo baxnay, meel fiicanaa joognaa, jawigeena waa degan yahay, waxbarashaa haysanaa, cuntaa haysanaa, wax walba waa helnaa. Balse xaafadda maalintaa joognay wax walba maanan heleynin, laakiin maanta Alle ayaa mahad leh oo meeshaan na keenay, waa nala caawinoonaa, wax walba waa haysanaa. Idinkana garabkiina rabnaa inaa noo istaagtiin. Soomaali haddaad tihiin, anaga gabdhihiinaa nahnay, na caawiya. Meeshan haddaan joogno xitaa garabkiina rabnaa, na caawiya. Maca asalaama.
Hebu ongelesha Kiswahili sasa. Kuna mwenzake, she's not alone. For those watching, she's not alone. She is not alone. So tumemaliza. Huu mtoto sasa, weka vitu yako huko kwa kitanda. Kwa wale ambao mnanitizama, naomba muweze kukaribia. Ya leo ni uchungu sana, nawaletea ripoti ambayo niliweza kupokea kutoka kwa huyu mama kwa sababu hajapata haki kwa mtoto wake. Ukiangalia hapa kando, huyu ni mtoto wa miaka 8. Mtoto wa miaka 8 ambaye alibakwa na kudhulumiwa na mwalimu wake wa madarasa ambaye anaitwa Maalim Musa. Mwalimu huyu alitoroka na nimetoa namba yake niweze kuipiga. Yes, kwa wale ambao mnanitazama leo hii ni uchungu sana kuona mama huyu anateseka, mtoto wake amepewa madawa ile inaitwa PrEP ya kumzuia asipate ugonjwa baada ya kubakwa ama kwa lugha ya Kimombo kurepiwa na mwalimu wake wa madarasa ambaye anaitwa Mwalimu Musa. Mwalimu Musa alikuwa anawafunza kwenye msikiti ambayo Inaitwa Takwa Mosque Mlolongo. Takwa Mosque Mlolongo, na aliyemficha ndiye akatoroka kulingana na vile nimeelezwa. Kazi yangu ni kuripoti, na naomba viongozi wa misikiti mwingilie kati. Imam Abdullahi Dida ndiye aliyemficha. Alimficha huyo mwalimu siku 3, kisha akamwambia atorokee Isiolo. Baadaye walienda wakapiga ripoti tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2026 kwenye kituo cha polisi cha Mlolongo Police Station masaa ya saa 6 na dakika 20. Hadi wa leo hawajapata haki. So leo hii niko hapa kuomba Wakenya watusaidie kumtafuta huyu mwalimu wa madarasa ambaye anaitwa Maalim Musa aliyetorokea Isiolo. Aliyemficha pia kiongozi ama imamu wa msikiti wa Takwa Mosque Mlolongo, kulingana na vile nimepewa ripoti ya mama, na mama atatueleza nini kilichofanyika, na mtoto pia ataeleza, kwa sababu mtoto anaelewa, na mtoto amekuwa akiteseka, yuanywa madawa ambazo angekuwa leo anakunywa. Mami, hebu tueleze nini ulichofanyiwa, ilikuwa nini?
Aliniambia first wakati alitoa mimi na Ruida wasichana wanne, alafu akatuambia
Karibia hivi nasikie.
wasichana wote wawili Wanne, wawili wakubwa wakatoroka.
Mlikuwa wasichana wanne?
Tena akatuwekea mguu mimi na Ruida ndo tusipite kwa barabara. Mimi nikamwambia mwalimu, tupate twende nyumbani. Alafu yeye akasema Ruida akawa ameweka hivi mguu kwa mlango, Ruida akapita na chini. Mimi akanikataza, akanishika hapa kiuno, mimi nikaumia kiuno, akanipeleka kwa nyumba yake. Baada hapo akanitoa suruali na akaniingisha hiyo kitu yake.
Pole mami. Pole. Mam. Pole sana mam. Mam. Ulipiga ripoti kwa mosque, walikuambia vipi ulipofuatilia?
Vile nilifuatilia, huyo Abdullahi alikuja hapa. Vile alikuja hapa, alikuja na mzee pamoja.
Abdullahi ni imam.
Imam mwenye ameleta huyo. So tukamweleza, akasema tuende tupeleke mtoto hospitali. So mi nilikuwa na prepare mtoto na avae ndo tuende. Akatoka akaenda. Kumbe vile alikuwa ameenda, tukatoka tu kupata yeye. Vile tulienda hospitali. Vile tulienda hospitali yeye alichukua wanaume karibu wanne wakakuja. Sasa ile wanaume vile walikuja una vita.
Wanaume wanakuja kutishia kwa nyumba.
Kwa hospitali
Waliowatuma ni nani?
Walikuja na Abdullahi. Walikuja wakuwa wanaume wanne wakiwa wamekuja kwa sababu vita. So hiyo hospitali vile tulikuja tukaambiwa hiyo hospitali huwezi kuona hiyo kipimo. So tuende hospitali ya Kanjo ndo mtoto aweze kusaidika huko kutibiwa. So mi nikatoka. Ile vile natoka, ile vijana wakaanza kushika mtoto wangu ati huwezi enda na mtoto, sisi tutachukua hii mtoto tumpeleke hospitali nyingine tumuangalie. Sasa ile mimi navuruta mtoto wangu, wao wanavuruta mtoto. Sasa ikafika mahali vita ikakuwa paka huyo mwenye amenajisi mtoto wangu alikuwa anataka kunipiga. Alikuwa anataka kunichapa. So
Tuma kwa message WhatsApp ilikuwaje?
tukatoka huko, tukakuja nyumbani. Vile tulikuja nyumbani, kesho yake ndo nikaweza kupeleka mtoto wangu hospitali ya hiyo ya Kanjo. Mtoto akatibiwa. Tukakuja jioni, wazee wakakuja.
Wazee wakuja.
Hiyo Abdullahi sasa, hiyo kabla sasa tujakuja hiyo usiku yake akaanza kusema kubishana sasa na sisi, akasema mupeleke mali mtapeleka sasa hiyo maneno.
Juu nilikataa kumpea mtoto wangu. So
So alikuwa anataka kumpatia mtoto.
Ndo wapeleke mtoto hospitali.
Wao wapeleka kama nani?
Wao wapeleke.
Wao wanapeleka kama nani na mtoto ni wao?
Juu hiyo private tuliambiwa
Ndio wao wainterfere na ripoti ya mtoto.
Juu private walisema wao wezi hawana hiyo kipimo. Ndo sasa mimi vile nilikuwa natoka ndo walikuwa wanajaribu kunichukulia mtoto ndo wampeleke wao. Basi nikakuja kesho yake, vile nilikuja nikampeleka sasa kesho yake, wakatumana sasa wazee. Wazee wakakuja hapa, vile walikuja ile wazee vile walikuja wakakuja, so wazee wakaongea turudishe hayo maneno kwa tutoe polisi tulete
Ati tutoe polisi mlete suluhisho kinyumbani.
Kinyumbani. Sasa vile ilikuwa hivyo, so mi naye nilikuwa nakataa, nikaanza kelele nini. So hapo ndo mzee mmoja akasema, wewe usikuwa hivi, mtoto si yako peke yake, ndo wasichana hata zamani walikuwa wanarepiwa. So si yako ndo ya kwanza. Nikamwambia zamani ni zamani, lakini saa hiki kuna sheria. Kama amefanya hivyo kuna sheria. Ndo sasa ni vile niwafukuza wakaenda. Vile walienda
So walikuwa wanakutishia hao watu waliokuwa na Imam Abdullahi Dida.
walikuja Huyo.
Vijana wangapi?
Vijana wanne hiyo siku hospitali.
Vijana wanne. Walikuja kuambia ati wapatie mtoto wapeleke hospitali wao uondoke.
Walikuwa wanavuruta, mimi navuruta mtoto wangu, mimi naye nang'ang'ana ni wasinichukulie mtoto wangu.
Alafu wanakuvuruta wakivuruta mtoto. Aha, alafu
Hivyo ndo sasa ikakuwa ndo hiyo kesi sasa ndo mpaka saa hii iko hivyo.
Huyo mtu hajashikwa.
Hajashikwa, ametoroka.
Kisha alifichwa wapi? Mliambia alifichwa?
Tuliambiwa amefichwa. So mwenye alimficha ni Abdullah huyo sasa mwenye amekumleta.
Aliyemficha ni nani?
Ni hivyo.
So mumesikia vile mama amejieleza, ni kwamba huyu mtoto ni wa miaka 8 ambaye alidhulumiwa na mwanaume ambaye anaitwa Mwalimu Maalim. Mwalimu Maalim alidhulumu huyu mtoto akambaka, kisha akatoroka. Alikuwa mwalimu wa madarasa, Maalim Musa, na aliyekuwa amemweka ambaye ni kiongozi wa msikiti ambaye anaitwa Takwa Mosque Mlolongo, Imam Abdullahi Dida, mwalimu wa madarasa. So mtoto alikuwa ameenda pale na walikuwa wamekaa hapa, mlikuwa mmekaa muda upi ndio mtoto akaenda kule? Yaani mlikuwa wageni, mmehamia huko wageni.
Sisi tangu tulihamia pa Ramadhan 10, Ramadhan ikiwa 10. So wakati hiyo Ramadhan madrasa ikuangi. Sasa mtoto wangu tangu aanze kuenda madrasa 2 weeks. Ni mgeni hata kwa hiyo madrasa. Ndivyo.
So mtoto anasoma.
Mtoto kwa saa hii
Usiseme ile shule anasoma.
Aya, mtoto anasoma shule.
Anasoma. Lakini madarasa aliacha kwenda.
Madrasa aliacha kwenda.
So ombi langu kwa viongozi wa misikiti, tafadhali tusaidie kumpata mwalimu wa madarasa Maalim Musa ambaye ako Isiolo saa hii. Sasa hivi tunapozungumza ako Isiolo, na unaweza pata anatendea kitendo hichi watoto. Takwa Mosque ambayo iko Mlolongo, hapo ndio kitendo kilifanyika. Ilifanyika kwa msikiti ama kwa nyumba gani?
Nyumba yake.
Nyumba yake. Alikutoka kwa msikiti?
Alitoka kwa madi. Ndani mali tunasomea.
Mnasomea kwa wapi? Kwa msikiti? Kwa nini?
Kwa madi.
Madi. Lakini alikuwa wa hiyo msikiti.
Hapo kwa Madi kuna nyumba. Hapo kwa msikiti na bado kuna madrasa na kuna nyumba kando.
So hizo nyumba ziko kwa msikiti ndani.
Ziko kwa msikiti ndani.
Compound ya msikiti. Na hapo ndiyo alifanyia hiki kitendo. Na hakuna hata ile maombi imefanywa ya Kiislamu hata kuombea mahala hapo. Wameficha.
Wameficha.
Kwa hivyo ni kitu imefichwa kisiri. Na ni watoto wangapi aliwahi dhulumu hivyo basi kama alimfanyia huyu?
Imefichwa. Mtoto wangu alikuja akasema juu hajazoea. Ndio maana akakuja akanieleza.
So aliforce mtoto akamharibu mtoto. Examination ya daktari ya hospitali inaonyesha vipi?
Inaonyesha hivyo.
Ulionyesha ripoti kama mama?
Nimeonyeshwa.
Hospitali ipi ili wasiharibu hiyo ripoti?
Hospitali ya Kanjoi hapa tu.
Inaitwaje?
Sijui jina mimi.
Mlolongo.
Mlolongo tu.
Hospitali ya Kanjo.
Ya Kanjo.
Sawa, usituambie jina wasijue wale pia. So, ni hapo ndani ya msikiti ambayo inaitwa Takwa Mosque Mlolongo. Ndio mtoto alifanyiwa hiki kitendo. Walikuwa watoto wanne. Kulingana na historia ya mtoto ametueleza, walikuwa watoto wanne. 4 children ambao wamepelekwa wakasome madarasa. Kisha mwalimu wa madarasa ndio huyo akambaka huyu. Alikuwafungia, alikuwa anataka kuwafungia wote wanne. Wawili wakubwa wakatoroka, mmoja mdogo akakimbia kama amepita chini ya miguu yake, sababu alifungia na miguu hivi na mikono. Huyu akamshika wapi? Alikushika wapi mama? Kwa kiuno. Akamshika kwenye kiuno, akamwingisha kwa nyumba na akambaka. Kiongozi ambaye ni wa madarasa wa msikiti, Imam Abdullahi Dida, akafuata mama akiwa na vijana, kulingana na vile wamenieleza. Mimi am reporting because nataka huyu mama apate justice kulingana na vile amenieleza. Akamshika, akakuja na vijana wakashika mama, anataka kumnyang'anya mtoto, wakimwambia wao wenyewe watajipelekea hospitalini na hawana haki ya kupeleka mtoto wao wenyewe hospitalini, mama wenyewe yuko hapo na kumwaras. Kisha ulifanyaje walipokuharas mama?
Wao vile waliniharas, mimi nilichukua tu mtoto wangu. Nilikuwa nataka kuenda polisi, nikasema nilikuwa nataka nikaenda kabisa. So mzee akanirudisha akaniambia wacha tuende kesho tupeleke mtoto hospitali ndio kesho tu turipoti. Ndio tukaenda tukaripoti.
Mkaenda hospitali.
Tukaenda hospitali kwanza.
Mtoto akapimwa. Waka confirm alifanyiwa hivyo.
Alifanyiwa hivyo.
Ripoti iko hospitali.
Iko hospitali.
Na polisi pia wako na hiyo ripoti.
Wako naye.
Kisha?
Kisha basi tukaenda polisi tukaandikisha. Tukua kwa polisi, habari ikatufikia ya kwamba mzee wangu sasa, huyu mzee wangu ati maneno ikatengenezwa.
Wakaanza sasa kutishia mzee wako pia.
Sasa maneno imegeuzwa, ikasemekana ati mzee wangu alikuwa ameshikashika msichana mwingine kwa duka. Sasa juu yako na kesi ya hii msichana yangu, wakaleta kesi nyingine na juu ya mzee.
Ya kufix mzee wako ndio mmalize kesi.
Sasa ikasemekana ati mzee ameshikashika juu ya dirisha na nini na huyo msichana. So wakaita mzee kwa chief. Mzee wakakaa wakaongea, akasemekana mzee atoe pesa. Mzee akakataa, akasema mupeleke maneno mahali mtapeleka. Wakapeleka police station, vile walipeleka polisi hivyo ndo sasa vile walipeleka polisi sasa kesi iko kwa polisi, mzee akaandikisha statement. Hiyo yote kenye ilifanya mzee wangu aekelewe kitu ya uongo ni kwa sababu tumeleta kesi ya msichana yangu.
Yaani wakamwekea ndio mbadilishe. Ndio sasa.
Sasa hiyo file iko mbele.
So Ile kitu iko ni hiki. Wakati mtoto alibakwa, wakapiga ripoti polisi, wale ambao wameshtakiwa wakaenda wakapanga kufix mzee kwamba na yeye wamemripoti kwamba kwa duka ati ameshika msichana ili akwe compel wa withdraw kesi ya rape ambayo haina miguu mbele wala nyuma. Kisha wale ambao mmejioni mnauliza nini inaendelea, huyu mtoto ni mtoto wa miaka 8, alibakwa na mwalimu ambaye anaitwa Maalim Musa, mwalimu wa madarasa ambaye alikuwa anafunzia kwa compound ya msikiti ambaye anaitwa Takwa Mosque Mlolongo. Imam wa hiyo msikiti anaitwa Abdullahi Dida ndiye aliyemleta aweze kufunza. Yeye alimleta. Waliporipoti, imamu akamfuata kwenda hospitali akiwa na vijana 4. Hao vijana wakaanza kumtisha mama wakimwambia kwamba achane na hii kesi, awapatie mtoto apeleke hospitali. Mama akakataa kwa sababu mtoto ni wake, hawezi waaminia wanaume na mtoto. Kisha wakaripoti, wakaenda hospitali, mtoto akatibiwa. Mtoto alipotibiwa, wakapiga ripoti kwenye kituo cha polisi cha Mlolongo Police Station. Toka hapo, kulingana na vile mama amenieleza, huyo mhalifu ambao ni Maalim Musa Hajaipatikana. Alitoroshwa akakimbilia Isiolo na alifichwa kwa siku 3. Leo hii hatujui watoto wangapi amebaka ambao hajaongea. Kama huyu angezungumza, kwa sababu ni tendo hajaifanyiwa, hajailifanya, mama angejua na wangejua. Mtoto alikuja nyumbani na kumweleza mama alichofanyiwa na mwalimu Maalim Musa kwamba amembaka, amemforce, wengine wametoroka, yeye akamshika na akamuumiza pia mahali alipomshika kwa nguvu na akambaka. Ni uchungu sana, inauma sana. Najua mama amelia machozi, lakini mama pole, utapata haki. Ombi langu kwa OCS wa Mlolongo Police Station, tafadhali kupitia kwa zile system za serikali, naomba huyu mwalimu Maalim aweze kushikwa, kisha pala afikishwe kotini, kwa sababu tusipochunga hawa watoto hakuna mwingine atafanya hilo kama serikali. So mama, hadi wa leo muhusika hajashikwa, sababu kitendo kilifanyika tarehe 16 mwezi wa 4 ndipo ukanipigia.
Hajashikwa.
Na umetishiwa. Kisha kinachouma zaidi ni kwamba wanamwambia wazee walikuja kwa nyumba wakimwambia, ni wazee walikuja.
Wazee pia walikuja.
Wazee wakakuja, wazee wa wapi? Wa msikiti ama wapi?
Wa hii area tu.
Wazee wa hii area ni wazee wazee ngozi ngumu hii yetu ama Waislamu au
Mi sijui hawa, lakini ni wazee walikuja. Waislamu.
Waislamu wa kwao wakakuja. Wacha nitumie hilo niseme, hawa wazee ambao wanashiriki kwenye msikiti moja wakakuja kumwambia kwamba hili jambo a withdraw case, waende waongee nyumbani, waende wa negotiate. Walikuambia nini?
Ni withdraw kesi, tuongee kama
Tueleze ilikuwaje? Wazee walikuja wangapi?
wazee walikuja wengi sana. Kwa siku hiyo siku walikuwa wamerudi karibu mara mbili ama mara tatu kukaa tuongee, tutoe hiyo kesi huko, ndo hivyo.
Ndio, yani ati muongee kinyumbani.
Kinyumbani.
Kinyumbani itasaidiaje mtoto wako aliyebakwa?
Haiwezi saidia.
So kisha ukamwambia nini?
Mi nilimwambia hiyo kesi siwezi toa. Mi nataka mtoto wangu apate haki. Story ya wazee sitaki.
So wazee wanaingilia wakati vitendo kama hivi viko, ati watu sasa msuluhishe nyumbani. Na huyu ni mtoto. Hawa wazee wako na akili kweli? Naomba pia kama kuna mtoto amedhulumiwa kama huyu, ama kuna mtoto ameolewa wa Kiislamu, niseme ama Msomali kama huyu, wale ambao wanasema ati ni mila ama dini ndio wawapoza watoto wadogo, naomba muweze kupiga ripoti, namba tuwapatia. Na leo nimeandamana na mwenzangu ambaye anaitwa Shiko ambaye anahuzunika sana, yaani mamake Boaz. Mamake Boaz, what do you have to say? Naona leo umevalia nguo zako za Kiislamu.
Nataka kusema kwanza niseme hizi kesi za rape zimekuwa mingi sana. Like tukisema tutafanya kila siku, tutakuwa na kesi ya kufanya kila siku ya watoto kutoka 6 years to 10 years, eh? Na vile mmesikia huu mtoto akiongea, anasema vizuri that walikuwa watoto wanne. So it's okay.
So network iko chini hapa. Njooni tuzungumze ama tuzungumzie hapa nje. Iko hivyo?
Sawa, acha tumalize. Mama Keboaz, usilie. You need to be strong tuweze kusupport huyu mtoto na kusupport huyu mama, na msilie kina mama, kwa sababu mkilia huu mtoto atakuwa tumemsaidia. Be strong. So nataka kuwapatia brief ya mwisho wale ambao mnanitizama. Huyu ni mama ambaye analia machozi kwa sababu mtoto wake anapitia makuu. Huyu ni mama ambaye analia machozi kwa sababu huu mtoto wa miaka 8 alibakwa na jizee, mzee ambaye alikuwa ni mwalimu wa madarasa, na si mzee sana sababu ni kijana, hajazeeka sana, ambaye anaitwa Maalim Musa. Na namba anayotumia ya simu ndio muweze kusaidia, sababu amezima hiyo namba. Hiyo itawasaidia hata. Naomba mchukue hiyo namba kwa sababu wanamtafuta na hiyo namba ampati. Alikuwa amerejesta na majina ya nani? Mama. Ya Imam ndiye alikuwa amemrejestia. Namba aliyokuwa anatumia iandike vizuri, watu wa Isiolo msaidie kumtafuta, hata wale mko huku. Ni 0706 089 841. 0706 089 841. Hiyo ndio namba huyo mtu alikuwa anatumia, huyo Mwalimu Musa ni 0706 089 841. Tafadhali tusaidie kumtafuta, tusaidie kutafuta huyo mtu. Najua kuna mtu amecommunicate naye ambaye ako Isiolo, anaweza kuwa anamjua, ama Kenya hii, ama kuna mahali amejificha. Mkimpata mu hand over kwa nearest police station, alafu mwambie kesi imeripotiwa Mlolongo, Kajiado. Hapa si Kajiado ama ni Machakos? Mlolongo Police Station iko kaunti gani? So nikimaliza ni kwamba nitawaeleza ya mwisho. Picha yake hatuna, picha ya huyo mahali hatuna, photo hatuna. Wacha nitumie kizungu kwa wale ambao mna watch from abroad. Please, we don't have his photo. They don't have the photo. And that's why we are given his number so that your sisters get him. For those who are watching today, it's a sad day. Having been told a sad story of a young girl who is only 8 years old, who was raped by a teacher, madarasa teacher by the name Maalim Musa. Maalim Musa was teaching them in a mosque called Takwa Mosque in Mlolongo. Imam of the mosque is called Abdullahi Dida, who approached this mama when she was taking this child to the hospital with other 4 boys. The 4 boys started to bully the mama, as she has told me. I'm reporting what she has told me. They started bullying her, trying to pull away the kid, that they want to assist her take the kid to the hospital of their choice, so that they can hide everything, they can hide the evidence, so that the family will not be able to report the matter and seek for justice. So this mama managed to escape. She went to the government hospital in Mlolongo where she got attended to. It was confirmed through the child was raped as per the report mama has shared with me. And here is the OB number. She reported on date 16 4th, 2026 at Mlolongo Police Station in Kitengela. The police are looking for this person. The Imam, I'm told that the Imam had to hide this man for 3 days. He had to hide in that mosque for 3 days, in those houses within the mosque where he was sleeping. Later on, he ran away to Isiolo. So far, some men who also attend to this mosque, Takwa Mosque, they approached Mama twice, thrice. So many old men trying to request her that we withdraw the case from police. Let us handle it as elders.
She refused. How do you handle a rape case of a child as elders? Are we trying to protect impunity? I believe religion should not protect any impunity. And myself, I believe in all religions, in Christianity, in Muslim, and Muslim does not support such illegality. This someone who is trying to say that let's handle it as elders, as old people. She refused. So I'm appealing to leaders, please talk to Imam Abdullahi Dida to give them this person by the name Maalim Musa so that this child can be served justice, so that this mama can stop crying. And there are many people facing such cases. Please don't keep quiet. Kuna wengi wanayapitia haya. Mkiona huyu mama analia machozi usiku kila siku, anatafuta justice ya mtoto wake. Hatutaki muone sura kwa sababu we have to protect them. Please, ombi letu kwenu ni kwamba tusaidie tuweze kumpata huyu mbakaji, huyu aliyembaka mtoto. Huyu Maalim Musa, mwalimu wa madarasa. Najua yuko mahali hapo Isiolo, unaweza pata ameenda Wajir kwingine, ama ako Marsabit, ama ametorokea hata Somali. Tafadhali tusaidie arudishwe, apelekwe kwa polisi hiyo karibu, ama ajisalimishe ili akuje ajibu mashtaka yake. Mtoto ndio huyo amejieleza tu vizuri, alichokifanyiwa ni unyama, ni kitendo cha unyama. Wanaume tusiwe wanyama, tuwaheshimu watoto. Hata jana nilitumia video ya mtoto mdogo, video iliyoniumiza sana, video ambayo inasirculatiwa kwa WhatsApp group, mtoto wa miaka kama 3 ambaye anabakwa na mzee, alibakwa na mzee mzima, na walioshare hiyo video tunatafuta huyo mwizi, huyo mbakaji. Tafadhali kama unamjua, namba yangu ni 0720836634, niandikie tuende tu rescue yule mtoto anapitia. Jamaa alishare video kwenye WhatsApp, watu wakanitumia na screenshot kwa hiyo group ambayo inaitwa What's Trending. Mtoto mdogo anabakwa, watoto wanayapitia makuu. If we don't speak, nobody will speak for these children. If we don't go out and protect them, nobody will protect them. Today, I'm here to speak for the less fortunate like this young girl. We need many of you to come out and speak. We join hands and protect them. Mama analia kila siku akitafuta haki ya mtoto. Mtoto anamuuliza kila siku, mami, mbona nanywa hizi madawa? Mama anashindwa jibu la kumpa, analia tu machozi. Mtoto yuateseka, yuatumia madawa alizopewa kwa sababu ya huyu Maalim Musa ambaye alimbaka, kulingana na vile wamenieleza. Na mimi mnaponiona napoitwa huwa nafika nasaidia, niko hapa kupeana huduma ya kumsaidia apatikane. Najua kuna wengine wataamka waseme, Mosiria, wewe ungesikia the side of the story of the other person, lakini nimempigia wote wako mteja. Nimejaribu kuwatafuta wote wako mteja, na kesi imeripotiwa polisi. Hii sio kitu tu ya kusema kwamba hii ni clout chasing ama ni kipindi. OB namba ndio hii. OB namba ambao umeripoti ndio hii. OB namba 40, sijui 46 men. OB namba ndio hii. Polisi ndio wanajua alichokiandika hapa. Kwa hivyo wengi watasema, Mosiria, wewe unacheza vipindi. Mimi sichezi vipindi, sijajileta hapa. Huyu mama ameniita. I'm here to give the service. Tumsaidie kupata haki ili hao wahusika waweze kuchukuliwa hatua. Na imam tunamuomba tu atusaidie kumpata huyu Imam Abdullahi Dida. Sisi hatuna shida na wewe, wewe ni kiongozi. Tafadhali tusaidie kumpata huyu Musa Maalim, kwa sababu wewe ndio ulimpa kazi kulingana na vile wanasema, wewe ndio ulimsaidia akapata kazi ya madarasa ya kufunza watoto. Na wale watoto ambao wamebakwa na huyo mwalimu Musa Maalim, enda kwenye polisi, piga ripoti, msiogope. Jitokeze, wazazi jitokeze, msiogope. Msiogope kwamba mtadhulumiwa ama mtaangaliwa vibaya. Jitokeze, let's protect our children. If we don't speak, nobody will speak for these children. If we don't go out and protect them, nobody will protect your children.
A time has come that we need to speak the truth. We need to protect our children. We need to go out of our way and expose such people, especially this man, mwalimu wa madarasa, Maalim Musa, who is on the run, who actually raped this young girl. Na mtoto anamjua mwalimu wake alikuwa anaitwa nani? Mbunge kwa sauti, anaitwa nani?
Musa.
Mwalimu Musa. Huyo ndiye aliyekufanyia hicho kitendo. Alafu ulipotoka hapo alikwambia chochote?
Aliniambia niite Fozia na Hanani wasichana kubwa.
Eh?
Ameniambia niende nikaite wasichana wengine.
Umuitie wasichana wengine ili alale nao.
Huyo msichana akaniambia enda ambia mahali mimi sijakuona. Mimi nikamwambia acha mimi nitoroke basi nyumbani, mimi siwezi karudi. Wakati narudi maadii baadaye, baada ya breakfast nimeshakula nikarudi maadii, ananiambia nilikwambia ndio uite wasichana wengine, kwa nini hujaniletea? Ama ungeniambia kwa nini ungekuja uniambie sikuwapata. Mimi nikamwambia sikuwaona. Mimi nikabidi niende nyumbani kakule, nilikuwa na njaa. Nikienda
Alafu
hivyo sasa.
So alianza kukuforce atuita wengine waende walale naye. Pole mam, it shall be well. Sasa mama, utakuwa iko sawa. Sasa hizi tutakuprotect, hakuna mtu atakufanyia hicho tena. Sasa so unaona mimi nimefika hapo. Umeona umeniona? Mimi naitwa nani? Unanionanga kwa internet? Si mimi ni yule na protect watoto wadogo kama wewe. Hakuna mtu atakuguza sasa. Vile nimefanya hivi, hakuna mtu atakuguza na huyu atashikwa huyu. Sasa na usikubali mtu akufanyie hivyo tena. Sasa mama, mtu akikwambia hivyo unapiga nduru. Unajua kupiga nduru? Eh? Unapiga nduru, unalia, unapiga nduru, usinyamaze mama. Sasa we must protect you. Nobody will protect you. It's so painful, so traumatizing. I don't know where we are heading as a community when people are doing this kind of inhumanity to our children. Naomba nimalizie hapo. Na mama alitishiwa, mama anaishi na uoga. Naomba maafisa wa polisi pia mwasamo ni wale ambao wanatishia mama, waache kumtishia, kesi ifuatiliwe. Tafadhali wale ambao mnatishia mama, najua mnanitizama, najua mshapigiwa simu mnanitizama. Wale waliomtishia mama, wale waliokutishia, enda waandikishe ripoti polisi, peana majina zao. Siko na details zao. Hata mimi utanitumia majina zao in case of anything, tufuatilie. Uende upige ripoti, uweze kuchukulia hatua. Imagine wanatishia mama akimwambia ati asipige ripoti, ati asinini, asiwafuatilie. So maafisa wa DCI nawaomba msaidie. How old is the girl? The girl is 8 years old. Huyu ni mtoto wa miaka 8. Huyu ni mtoto ambaye hata hajazao, hata ananuka maziwa yani, kwa sababu bado ni mtoto ananyonya, amenyonya, ameacha juzi tu kwa miaka 4. So huyu ni mtoto, si mtu mzima. Mama Boaz. Ni uchungu, it's so painful, it's so painful. Imagine how many kids are undergoing through this. What do you have to say as your parting shot as we leave?
Nataka niseme kama vile Geoffrey amesema, we have a video that we cannot even share ambayo tulitumiwa jana, na hiyo video ni ya mtoto wa miaka 3 ama 4, na hiyo video hata tuwezi weza kuweka online, not unless DCI mtusaidie kupata huyo mtu, kwa sababu huyo mtu alikuwa anafanya hicho kitendo na bado anajirecord na anaonyesha vile anafanyia huyo mtoto mdogo. So tunaomba tu, wacheni kuturep, wacheni kuturepia watoto wetu, wacheni watoto wakuwe na amani, kwa sababu sijui tunaelekea wapi, kwa sababu Geoffrey, unakuta mtoto wengine ni wanyama, mtoto anarepiwa, anauliwa, na tunaamuka tunaendelea tu na maisha yetu ya kawaida.
Na hawa watoto hata wengine wanasoma na hiyo wako na hiyo trauma. Na vile tu nimesema, kile kinaniuma saa hizi mkituona hapa ni huyo mtoto wa 3 ama 4 years ambaye tuko na video yake hatuwezi weza kushare. Ni mbaya na ni mbaya kabisa. Na huyo mnyama ni kama amepea huyo mtoto kwanza dawa, kwa sababu ule mtoto hata yani ni kama hata hajisikii. Na huyo mzee anatumia huyo mtoto na anachukua video vizuri. So mi naweza sema ukikuwa tu na kesi yoyote kama hii ya mtoto kubakwa, ujiongee tu, usinyamaze, kwa sababu watu wengi huku nje wako na story ya vile walifanyiwa wakiwa wadogo na wakupata watu wa kuongea, like wakupata watu wa kuweza kujieleza venye walikuwa wanafanyiwa. Saa hizi mahali tumefika, ndivyo mama amesema. Umesikia vizuri huyu mama akisema hao wazee wanne au wazee watano vile walikuja kumpata kwa hii nyumba, walimwambia wewe si mtoto wako wa kwanza kurepiwa. Sisi watoto tunajua huwa wanarepiwa hata kutoka kitambo. Unajua, huwezi ambia mama maneno kama hayo wakati anaumia. And I'm so proud of huyu mtoto vile amejiongea na akajieleza, na ninaweza taka Jeffrey, ukimaliza hii video mpee tena mtoto vizuri, kwa sababu kuna wale watu wamejoin, eh? Wacha huyu mtoto aseme na alichofanyiwa, kwa sababu huyu mtoto anaongea tu vizuri.
Alichofanyiwa.
Thank you guys.
So hii story imeni traumatize, it's still affecting me, it's affecting my mental health. Kuna ile kitu ambayo inakuuma sana mpaka unajiuliza, why is it that people become animals? Naomba Director General of Police, the Inspector General of Police, Director General of DCI intervene on this matter. This is a young child. Naomba viongozi kama Mheshimiwa Duale, Nurdin na viongozi mwingine mwingilie jambo hili ili huyu aliyembaka huyu mtoto aweze kushikwa, na kuna wengine wanapitia haya. Nikimalizia, mtoto ametueleza ni kitu ambayo ya uchungu sana, ambayo if you get to listen to it, and she's courageous, she has spoken everything that transpired because she's innocent. She doesn't know. Mom, I'm so sorry. So, uliambia askari ulichofanyiwa? Ulieleza aje? Hebu tuambie.
Nimemwambia.
So, mom, acha tu, walichokufanyia ni kitu mbaya. Ukiona mwanaume anakuita kwa nyumba yako, usiende. Sasa usikai enda kwa nyumba ya mtu, na hata mtu yeyote ambaye anakuita ama anakuambia kuja uende na yeye, na mwanaume usimfuate. Sasa usikai fuata yoyote. Sasa na huyu tutamshika, nakuhakikishia. Sawa? Weka tu na mama na usiende kucheza huko nje peke yako. Sawa? And we shall protect you. Mimi nitakuchunga, utapigwa. Sasa si niko hapa. Na nimeambia askari sasa wakuchunge. Sawa? Na hao watu wenye walikuwa wanakuja hapa kutishia mama, nimewambia wasikuje hapa. Na tutafuatilia wasikuje hapa. Sawa? So nikimalizia ni kwamba niliitwa hapa na huyu mama ambaye mtoto wake alibakwa. Mtoto wa miaka 8 alibakwa na mwalimu Mahali Musa aliyeletwa kwenye msikiti ya Takwa Mosque ambayo iko Mlolongo, na alipoletwa, aliyemleta ni Imam Abdullahi Dida, kulingana na vile walielezwa. Mwalimu Imam Abdullahi Dida alimleta afunza watoto madarasa, kisha alipombaka huyu mtoto akafichwa. Alipofichwa siku 3, mama alienda hospitali ya kibinafsi. Kufika pale, ulifuatwa na nani?
Mwalimu Abdullahi.
Mwalimu pia alikuwa kwa hiyo kikundi waliokufuata hospitali?
Mwalimu Abdullahi. Huyu imam.
Na imamu walikufuata waliofanyia mtoto unyama.
Mwenye alikuwa anajaribu kunipiga ni mwenye amefanyia mtoto wangu unyama.
Nani alijaribu kukupiga?
Huyo Musa, Mwalimu Musa.
Mwalimu, maalim. Anajaribu kukupiga na amfanyia mtoto wako unyama.
Hata tulikuwa tumeshikana already.
Mashati.
Ni
Anataka kuchapa ati usiingililie.
alikuwa anajaribu kunipiga.
Oh, huyo ndiye alikuwa anakuchapa akikwambia ni watoto wengi wamerepiwa na hakuna kitu kama hiyo. Ni kitu Wazee ndio walikuambia.
Hiyo ni wazee maalim. Hiyo sasa mahali ya kuchapwa ndio Maalim Abdullahi, huyo Abdullahi na huyo Musa na vijana wawili
Ilikuwa ndani ya hospitali ama nje ya hospitali?
nje ya hospitali. Sasa vile nilikuwa nashika mtoto wangu mkono nitoke, ndio sasa walikuwa wanang'ang'ana kushika mtoto wangu, ndo wewe wampeleke hospitali ingine, wajipelekee hospitali ingine.
Nje ya hospitali, Wamchukue. Kwa nini walijua mtoto anampeleka hospitali juu ya hiyo?
Wao si walikuwa wamejua huyo maalim, si mzee wangu ndo alienda akamweleza, ndo yeye akakuja, alikuja
Oh, mzee wako alienda kumuuliza mbona anamfanyia mtoto wako hivyo?
sasa akakuja kuconfirm. So yeye alisema wacha tupeleke mtoto wapi hospitali, tuende pamoja. Sasa mimi nimeprepare mtoto wangu vile nataka kutoka tu kumpata. Sisi tukaenda vile tulienda tukapata, tukaenda hospitali, wakatukujia huko wanne, maalimu wawili, maalim mwenye ametendea mtoto wangu na huyo mwalimu mwenye amemleta na vijana wawili, walikuwa wanaume wanne.
Ya kibinafsi. Vijana wangapi? Vijana wanne na yeye. So wakaanza kukutishia, wakakushika mpaka mkashikana, wanataka kukupiga, wachukue mtoto wako.
Sasa huyo mwalimu Musa tulikuwa tumeshikana already, alikuwa anajaribu kunipiga.
Ati wachane na hiyo maneno.
Juu alikuwa ananiongelesha na mimi sitaki kuongea na yeye, ndo mimi nikamwambia hivyo, ndo alikuwa anajaribu kunipiga.
Halafu kisha
Kisha so vile mimi nilisema nilikuwa naenda police station. Vile nilikuwa naenda police station, huyo sasa Maalim Abdullahi alikuwa anasema atipeleka mahali unataka kupeleka.
Kwa nini alikwambia hivyo?
Sasa si mimi ndio nimekataa kuongea na wao.
Ati sasa upeleke kesi mahali unataka kupeleka.
Sasa ni kesi mimi nipeleke kesi yangu mahali nataka. Sasa huyo imam ndo ananiambia mwenye ameleta huyu jamaa,
Imamu ndiye anakuambia upeleke mahali unataka.
peleka mahali unataka.
Huyo Abdullahi Dida.
Huyo Abdullahi Dida. Maneno peleka mahali unataka.
Na watu wa msikiti wanajua hilo jambo ilifika kwa msikiti ama haijafika mahali?
Wazee vile walikuja hapa, mimi nilieleza vile niliwaeleza hata nyinyi. Wazee pia niliwaeleza hivi hivi vile.
Wazee walikuja kukuambia ati msolve nyumbani.
Wazee walikuwa wanataka nirudishe hiyo kesi nyumbani tuongee.
Kiuzee. Muongee kama ati muongee sasa nyumbani na mtoto amerepiwa.
Nyumbani.
Si hospitali mliconfirm mtoto amebakwa?
Tuliconfirm.
Sasa hawa wazee wanataka kuambia ati mrudishe nyumbani mzungumzie hapo.
Tuzungumzie nyumbani, hiyo kesi tutoe kwa polisi.
Hiyo hospitali uliyopeleka mtoto ni gani ndio tuseme ndio wasiende kucompromise case?
Gani ya hiyo ni hospitali ya Kanjo hii hapa ya serikali hapa Mlolongo tu
Wasiende kuharibu records. Inaitwaje? Niko hapa Mlolongo ya Kanjo.
ya Kanjo.
Polisi walienda huko?
Polisi walikuwa wameongea pamoja,
So polisi walienda huko kwa hiyo hospitali.
walichukua, nilimpea namba wakaongea. So ile nilipewa kutoka hospitali nikapeleka polisi.
Kuna ripoti ulipewa kutoka hospitali? Polisi ulibaki na kopi yako?
Yote iko hospitali.
So ripoti yote iko kwa polisi.
Kwa polisi.
Ile ulipewa kutoka hospitali kuonyesha mtoto amerepiwa. So Mlolongo Police Station, kazi kwenu, tusaidie. Na Mlolongo Police Station wakwambiaje?
So ye jamaa simu yake ingii, huyo askari hakuna kenye wameniambia.
Hiyo askari? Askari wanakwambiaje? Hujafuatilia usikie mbona hajashikwa?
Waliniambia, walisema tukiwapata hiyo jamaa, tukimwona mali yoyote tuwapigie simu ndo wakuje kumshika.
Sasa wewe ndio kazi ya polisi ndio kutafuta ama wewe ndio kazi unafanya kazi ya polisi? Sasa wanataka ufanye kazi yao.
Na wanataka hivyo maybe.
So OB number ndio hii, wa report Mlolongo Police Station tarehe 16 mwezi wa 4 2026. Naomba tafadhali mshare hiyo video widely. Tutapost hiyo video kwa wall yangu na muweze kunifollow nyinyi wote ili muweze kupata update, mshare na mpeane hiyo details ili tuweze kupata huyu maalim. Na namba ya huyo maalim wacha niwapatie maalim Musa namba yake ili muweze kutusaidia. Maybe amekupigia simu muweze kujua mahali yuko, mtatusaidia kumpata huyu. Let me give you that number. Namba ya Maalim Musa ni 0706 089 841. Hiyo namba mkipata tusaidie kupata huyo mtu. Wale ambao mnamjua.
Ni 0706 089 841. Naipiga ni mteja, mseme kwamba sijachukua side of story yake. Alizima simu baada ya kuambiwa ameshtakiwa. Namba ndio hiyo. Alipiga, alizima. Na pia mwingine tumempigia hatujampata. Ombi langu kwa Inspector General of Police, ingilia kati, huyu mtoto aweze kupata haki. Waliniomba nije hapa, sijajileta. Mama nimejileta. Wameniomba nije niwasaidie vile nimekuwa nikisaidia wengine wanapata haki, na ndio maana nimepeana hii platform. Najua Mungu atafungua njia, na hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kufanya kitendo kama hicho, haswa ndani ya compound ya msikiti. Na viongozi wa Kiislamu, tafadhali nawaomba nyinyi ndugu zangu, viongozi wenzetu ambao mnafanya kazi mzuri ya Mungu, tafadhali tembelea hiyo msikiti, atakuwa mosque ambayo iko Mlolongo, muweze kupatana na Imam Abdullahi Dida ili aongeleshwe, apeane huyu mwalimu Maalim Musa, kwa sababu yeye ndiye alimwajiri kazi wa kazi ya madarasa. Na pia Mheshimiwa Duale wameniambia nikueleze uingilie kati, kwa sababu wewe ni kiongozi, na Nurdin Haji muingilie kati ili waweze kupata haki. Ni hayo tu kwa leo. Wacha turuhusu mtoto. Mami, enda sasa upumzike. Enda upumzike mami. Huyu ni mtoto wa miaka 8. Sasa tulia tuna mama hapo. Huyu ni mtoto wa miaka 8 vile mnapomuona. Mom, it shall be well. In case of anything, reach out to me. Sasa. So, ngoja kidogo nimalizie. Wale ambao umejoin live sasa hivi, leo hii niko kwa nyumba ya mama ambaye analia usiku na mchana, ako na huzuni sana anapoambiwa na mtoto wake, mama, mbona nameza hii dawa kila siku? Dawa ile inaitwa PrEP, ile ya kuzuia mtoto asipate ugonjwa. Mtoto wake alikuwa amempeleka kwa madarasa katika msikiti ambaye inaitwa Takwa Mosque, na aliyekuwa anamfunza anaitwa Mwalimu Mahali Musa, aliyeletwa kwenye msikiti na kiongozi wa msikiti imamu ambaye anaitwa Abdullahi Dida, vile wamenieleza. Kisha huyu maalim, mtoto amejieleza vizuri kwenye video alichomfanyia. Maalim alichofanyia mtoto ni unyama. Watoto walikuwa wanne na hata mtoto alimention wote waliokuwa naye. So wao wawili wakubwa wakatoroka, mmoja mdogo akampita akatoroka, huyu akamshika hapa kwa kiuno, akamwingisha kwa nyumba yake na akambaka. Alipombaka akamwambia sasa, ende uite wenzako, ende uniitie wale wakubwa wawili. Mtoto kwenda kuwaita wakakataa. Kisha baadaye wakati wameenda kunywa chai wakapatana, huyo akamwambia kwamba mbona hukuwaita? Huyo akamwambia mimi niliwaambia wakakataa. Kisha mtoto yeye akatoroka akaenda nyumbani kukula lunch, akapata mamake akamweleza alichofanyiwa na mwalimu. Mama akashtuka akapeleka mtoto hospitali, akaambia mzee wake, mzee wake akafuata huyo kiongozi wa msikiti na akafuata pia huyo mwalimu aliyokifanya kitendo hicho. Waliposikia hivyo wakasema hebu tuende tuconfirm hospitali vile mnaniekelea ati nimerepu mtoto. Walipofika hospitali wakasema hatutaki kuingia hiyo hospitali, tupatie mtoto tupeleke hospitali ile yetu sisi tunajua. Mama akakataa. Mama alipokataa ule akamshika anataka kumchapa ule aliyebaka mtoto wake. Wakakuwa wameshikana hapo, kisha baadaye wakamaliza hiyo kuvurugana, mama akaruhusiwa aende na mtoto. Mama na mzee wake wakaenda katika hospitali ya county government ya hapa hapa Mlolongo. Mtoto akatibiwa, wakapewa ripoti ambayo walipeana polisi ya kuonyesha mtoto amebakwa. Hadi wa leo huyo maalimu alifichwa kwenye msikiti siku 3, kisha akapewa transport, wakaambiwa alienda Isiolo. Naomba Wakenya mwasaidie kutafuta. Hilo ndio ombi lao wamenipa. Mimi sijajileta hapa, nimeitwa niweze kupeana hii huduma ya kuwasaidia kutafuta mhalifu, kwa sababu wanaona kwamba ile process ambayo waliripoti pale polisi bado hawajasaidika. Naomba pia Wakenya wale mna watch msaidie, kama mnajua maalim, namba nimeweza kuwapatia kwa sababu hawana picha yake. Namba aliyokuwa akitumia ilikuwa registered na huyo kiongozi wa msikiti ambao ni Abdullahi Dida, but hiyo namba ni 0706 08 98 41. Hiyo ndio namba ambao alikuwa anatumia. Mam, kuna kitu kingine, kuna ombi uko nalo? Hebu peana ombi lako sasa.
Mimi naomba usaidizi ya kwamba huyo mwanaume nitafutiwe, mwenye atampata tafadhali amlete, tumpeleke mbele, mtoto wangu apate haki. Hivyo ndo naomba Wakenya wenzangu. Nashukuru.
I think tumemaliza. Mam, utapata haki. Utapata justice, you'll be served with justice. Sasa